Asalamu alaikum. Yeah. Mambo vipi? Sawa. Mimi naitwa Rashid Abdalla Mohamed Makwiro, aka Chid Benz, aka King Kong, kutoka La Familia, nawakilisha Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla. Ni msanii na mwanamuziki wa hip hop na nafanya muziki kama kazi, nafanya muziki kama burudani, nafanya muziki katika sekta zote ambazo zinanipeleka kufanya muziki kazi yangu na kwa mashabiki wangu na watu wangu. Nashukuru sana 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 sana. Nashukuru, nilikuwa nafikiria labda naweza nikamkuta mtu mmoja au wawili, lakini nashukuru nimemkuta watu wengi na mmeitikia, yani manake nina uwezo wa kusema kuwaomba watu wa muda wao waje kunisikiliza pamoja kwa ajili ya mazungumzo yangu ambayo yaende duniani kwa wananchi na mashabiki wangu. Nashukuru mmefika na I'm happy, yani nimefikia kufanya kazi kisasa kama wenzangu wanavyofanya, na naomba dua kwa wasanii wenzangu wote waendelee kufanya kazi kama hivi, najiombea pia, na karibuni sana. Siku 5 au 4 kwa kusema kuandika na kurekod, kuandika na kurekod ni siku kama 4 au 5, kwa sababu mtu ambaye aliniambia bwana njoo tukae tufanye kazi, aliniambia mimi nataka album ndani ya siku 3 hizi, which mimi najua unaweza Chidi, kwa ukubwa wako, kwa uwezo wako, kwa kuandika na kila kitu najua unaweza. Na alitaka pia anione kwamba naweza nikapush vipi, kutokana nilikuwa kidogo pia hata mimi mwenyewe kama niko zofu zofu hivi. Kwa hiyo akaniambia bwana nataka unipe album kwa siku chache tu, mimi sina muda, lakini nataka unipe album faster. Yaani ukinipa album faster unanifanya na mimi pia najisikia nione kwamba okay, nifanye kazi na huyu bwana, kwa sababu kumbe kazi anaweza, ni injini na yuko vizuri. Kwa hivyo nime kama siku 4-5 kufanya album, lakini ile maandalizi, kurudia hapa kidogo, kurekebisha, kuweka pesa kidogo, naweza nikasema imetumia range kama ya 2 weeks. Tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hao na ofisi yao na studio yao na kitu chao na sehemu yao na vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao na vitu vyao na ofisi yao na redio yao na TV yao, hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na redio hizo hizo na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu atatoa ngoma ataweka hapa, mimi nitatoa ngoma nitaweka hapa. Huyu, kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa na mitandao haikuwa. Kwa hiyo watoto wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake. Nani ambao wanadumu?
Bongo Flava.
Bongo Flava wanadumu? Oh, sawa sawa. Sawa.
Yaani kwamba kukaa. Kwa mfano leo ukija kuzungumzia upo, lakini tunahesabu tofauti na wale wengine
Sasa mimi si nipo mpaka leo. Fid Q yupo pia. Kwenye game yupo pia Fid Q.
kwenye game.
Juma Nature yupo pia. Professor J yupo pia. Sasa ukisema tutaje wasanii wote, maana ni sasa tuseme ofisi ya TRA tutaje mpaka wanaofagia, wanaofuta vioo, wale kule chooni kule. Cha msingi kwamba wasanii wapo na wanafanya muziki kama hivi. Mimi nawakilisha, natoa album kwa miaka mingi. Mimi nimeshinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2007. 2000 na leo ni mwaka gani? Miaka mingapi? Nipo na natoa album na yaani nafikiri sina muda mrefu natoa album nyingine, na leo hii kuja kuongea na nyinyi kikubwa, yani.
Like serious kutoka kwenye moyo ni kutaka kwanza nyinyi mnione. Najua tunaonana kwenye mitandao, kwenye show mara moja moja, lakini mnione na muone yes, Chidi huyu hapa na kweli yuko sawa sawa na yuko tayari kwa kazi na ametuletea album yake na ametoa kweli album, na tuwaambie wananchi Chidi ametoa album. Kwa hivyo kwa jinsi amepigana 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 mpaka amekuja ametoa album, ni mtu yupo. Kwa sababu wapo wengine ambao wamepigana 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 hawajatoa album. Wapo wengine wamepigana wamepigana wakashinga katikati waka bwana natafuta ofisi tena naajiriwa. Umeona? Wapo wengine wamepigana wamepigana mtu akaona bana sitaki bwana basi. Akachukia kitu fulani ama kitu fulani kikamchukiza. Lakini mimi nimepigana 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 nimetoa na album na natoa nyingine mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia. Sasa mziki umekuwa sasa hivi nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana redio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezagi, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo inaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu? Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana, lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongea sana ama unaonekana unawasema watu, lakini hii kujimega mega kujimega mega kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi. Mwandishi hana upande. Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiza Jay-Z story zake, producer anamsikiza Nas story zake, lakini ana record. Umeelewa? Kwa hivyo watu tumejimega mega siku hizi, tumejimega mega. Hakuna ile ushikaji na kati sisi katika kiwango chetu cha muziki kiukweli. Yaani sidhani kama tuka tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana. Kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume muziki kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma muziki kweli kwa maendeleo, serikali haishindwi kuona muziki sasa hivi unaingiza pesa nyingi. Serikali haishindwi kusema fulani njoo kaa hapa, fulani njoo kaa hapa. Ndio maana kuna wizara na wizara burudani, si ndio? Bwana kaeni hapa, nyinyi mnagombana nini? Nyinyi bwana, mimi hivi na hivi na hivi, kuna sababu gani? Mbona wewe una hela kabisa na wewe una hela kabisa? Wewe una mziki hata mwingi, hata albamu 10 hujafikisha, wewe hujafikisha hata albamu 10. Nini kinafanya sasa hivi muwe tayari mnagombana, mnafanya nini? Wakati msingekuwa mnagombana, inawezekana mngeleta wasanii wengi tofauti. Inawezekana msingebagua, inawezekana mngepigwa redio zote, mngechezwa TV zote. Inawezekana hawa wangepigwa huku, hawa wangepigwa huku, tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina Chidi Benz wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnavyogombana, labda nyinyi labda mpo wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache, maana yake tunaendelea hivi hivi kwa wachache katika muziki. Kwa hiyo kesi tunatamani muziki ukue, muziki ufike mbali, lakini wasanii hatuko wengi. Kwa hiyo hamna wasanii wengi wa kufika mbali. Utafika mbali vipi? Tunajihangaisha, tunajichora, tunajizingua tu. Yaani yeye anayeona mimi niko vizuri sasa hivi, mimi niko safi sasa hivi, mimi ananiambia kitu, huyu ananiambia kitu, mimi siongei na huyu, mimi sitaki na huyu. Yeye yule inabidi atuwakilishe kwa miaka si chini ya 30 40. Which utoweza, una miaka mitatu tu minne. Utapiga chini utuambie una mabiashara. Hata ukiwa na biashara 300,000, issue yako ilikuwa ni biashara, issue yako ilikuwa ni utengeneze mziki, vijana waone mziki kama ni kazi, wafanye na wao, waone kama mziki ni kitu kizuri, wazaliane wengi na wengi na wengi, si ndivyo? Lakini sasa kama wewe unachukulia mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, mimi sisemi na huyu, sisemi na huyu, sisemi na huyu, unasababisha watu wanakuwa na mega mega, na mega mega, tunakuwa wachache, vita inakuwa kubwa kuliko kazi. Lakini mimi naomba ili niliseme nikiwa nimesimama. Like serious kabisa, serious kabisa, kwa jina la Mwenyezi Mungu nashukuru sana mmekuja, nashukuru sana. Huwezi amini nilikuwa na wasiwasi. Nina video mpya iko hewani. Thank you, peace and love.